Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta mtetezi. Number one, nataka nizungumuze kuhusu mbunge ambaye ametoka hapa, engineer. Mbunge wake ndio praise and worship kule katika bunge ambaye inajulikana kama Dr. Nyikal wa ODM. Mtu ambaye amesha retire akarudishwa na chama. So awache kulaumu sisi, alaumu yeye mwenyewe ndiye alichagua Dr. Nyikal, praise and worship ya ODM. Kwa sababu ukienda bungeni hawazungumuzi. Babu akikataa, babu anapinga Raila Odinga. Salasya akizungumuza, Salasya anapinga Raila Odinga. Ni nini wanataka? Ukienda kule Mumias East, huwezi linganisha na Seme constituency mahali Nyikal anatoka. Ni kama usiku na mchana. Nao ni mbunge wa miaka 2, ule ni miaka 7. Nani mwizi? Si ni Nyikal? Ndugu zangu, lazima tumakinike kama taifa. Mimi nasikia watu wanalaumu, oh, sijui mahakama. Mahakama gani? 207 si mahakama ilifanya nini? 2017 mahakama ilifanya justice. Badala mtu arudi uchaguzi akakwepa, anaogopa kushinda. Sasa mnataka mahakama afanye nini? Unajua sometimes naangalia Wajaluo zangu nashindwa sana. Analaumu mahakama, mahakama aliwasaidia 2017. Akatuchangisha pesa akakwepa uchaguzi. Uhuru akarudi akashinda. Sasa mnataka justice gani? Unataka justice gani wewe? Wewe unataka justice gani? Wakati mahakama inakusaidia, mahakama mbaya. Mahakama kikataa wewe, mahakama, my friend. Sasa unataka haki gani? 2017 hapa si tukanali for election. Watu wakakwepa uchaguzi. So ukikwepa uchaguzi, unataka mahakama pia kuja kwa nyumba yako tena kwa kupea justice. Na wewe umekataa kurudi uchaguzi. My friend, sheria ni msumeni, inakata mbele, inakata nyuma. So kama unataka kujipanga, utapangwa. Jambo la pili, unajua nasikia wa internet, oh, sijui Tanzania amefanya mabaya, oh Tanzania ha, my friend, asiyefunzwa na mamake atafunzwa na Tanzania. Wacha ulimwengu, wachana ulimwengu, ulimwengu utaweka Kenya. Asiyefunzwa na mamake, ende Tanzania, utafunzwa na maaskari ambayo idara ya usalama taifa kule Tanzania. Walioshikwa Tanzania walilipwa na wazungu. I will not apologize. Huwezi kuwa hapa Kenya unatukana rais wa Tanzania. Unatukana rais wa Tanzania na hawa cartel ndio wanaharibu hapa nchi yetu. Hawa cartel ndio wataki haki, kwa sababu Kenya ikitengenezwa watakosa kazi. Mimi mtu kama Martha Karua ananiambia yeye ndiye ajua sheria, anaandikia nini? Anaandikia AU ndiye apate nini? Wakati walinyang'anya Raila Odinga hakujua kwamba kuna AU, East Africa Community. Hawakujua. Mimi nasema ya kwamba Wakenya tupunguze pupa kwenye masuala ya mtandao. Wengine Wakenya wanafungua mdomo, oh, maskari ya Tanzania walimbaka ama walinajisi. Sijui mwanaharakati kutoka Uganda, sijui mwanadada anaitwa Agathe. Oh, Agathe alibakua. Wewe ulikuwa hapa Agathe akibakiwa. Si akuja sengo azungumze mwenyewe. Unajua Mkenya anazungumza masuala ya Uganda. Ati oh, mwanadada huyu mwanaharakati Agathe kutoka Uganda alibakiwa na maskari. My friend, Tanzania utapigwa matako kiboko ambayo hujaiona. Kwa sababu Tanzania ndio polisi anakuambia kwamba nakuomba nikushike ama nakuomba tuandamane pamoja na wewe kwenye kituo cha polisi. Kenya kunayo. Subari inaingia boot mara moja, pingo, teke ngumi, unaenda. Then Tanzania tumeweka ya kwamba ninaomba tuandamane pamoja kwenye kituo cha polisi. Then unataka kukuja hapa Kenya unalaumu maskari ya Tanzania. Narudia, asiyefunzwa na mamake enda Tanzania, polisi ya usalama taifa watakufunza vizuri na vilivyo. Nataka kusema Tundu Lissu anafanyia wazungu, na kuna wazungu ambao analipa Tundu Lissu, na hao wazungu walilipa kina Martha Karua, akina Boniface Mwangi walilipwa na hao wazungu. Muda sikudanganyi. Maraga si yako Tanzania. Kwa nini hajazuiliwa? Alifuata protocol ambayo inatakana nje ya Tanzania. Kwa nini hao wengine, my friend, people like Willy Mutunga, hao ni watu wanafanyia wazungu. Walipokuwa hapa Kenya wakafanya makosa mingi mingi. Saa hii ukiangalia ndio Mutunga anajaribu kukuwa mwanaharakati. Wakati alikuwa mkuu yaani alikuwa rais wa mahakama hapa Kenya. Alifanya kazi gani? Mambo ya pusi no chinga. My friend, Tanzania itabaki Tanzania, na Tanzania kuna kanuni, kuna sheria na kuna demokrasia ya Tanzania.
Mama kimbelembele ya Kenya usipeleke Tanzania. Ukipeleka kimbelembele, tarajia matako yako itachapwa kweli kweli. Utarudi Kenya kama matako ngozi imetoka ya kuzawa.
Hiyo matako yako moja.
Kwa sababu Tanzania sio mahali ya kucheza. Mimi nataka kuambia Wakenya, tuache masuala ya kuzungumza sijui huu mwanaharakati Agatha alibakwa na nani? Agatha alishughulikiwa vizuri na polisi ya Tanzania. Alipigwa makalio kweli kweli. Makalio aina ya kutosha. Mwingine ya Boniface Mwangi. Mtu anajiwekelea kwa wheelchair ndio nani alikucharasa? Enda laumu Tundu Lissu aliyekupea pesa. My friend, tunajua yale ambao wanafanya. Kerera anatoka hapa Kenya, anaenda kule, ati anaenda kusema kwamba ati wao ni watetezi. Unaenda Tanzania kutetea nani? My friend, Tanzania kuna kanuni, kuna sheria na kuna jinsi wao wanakaa kijamaa ya Tanzania.
Na hajatetea Kenya.
Tanzania kuna kimbelembele. Tanzania hata nikienda leo hii lazima mzee ya mtaa ajue mjukuu kwa hapa, mjukuu ajue, chief ajue, na wataniulize nitaishi kwa muda gani hapo mahali niko.
Mpaka sign up na siku ngapi?
So Kenya ukileta pelekele, Agatha alishughulikiwa vizuri na bado watashughulikiwa. Na mimi walikosea kitu moja. Wangenyorosha Martha Karua makalio sawa sawa. Sijui mbona walikwepa kupiga Martha Karua. Lazima tuheshimu Tanzania. Mama Suluhu ndio rais. Tundu Lissu enda Amerika, tumikia watu wa Amerika. Kenya na Tanzania ni tofauti. Kenya kuna kimbelembele, Tanzania kuna kimbelembele. Kaa hapa Kenya fanya kimbelembele. Ukienda Tanzania matako itatandikwa kweli kweli. Asante sana, Mungu awabariki.
Na dakika moja.